Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
E bana, inakuwaje? Bila shaka uko poa na nafikiri utakuwa unaendelea kuenjoy video zetu zote ambazo tunazidropisha day after day. E bana, mimi wananiita Shafii Da Honest. Kazi yangu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headline, na bila kukuchosha muda huu tumekuletea uchambuzi wa video mpya ya mwanadada Ebitoke ambayo inafahamika kwa jina la Solo. E bana, ni bonge moja la video, lakini last time watu wengi walikuwa wanadhani Ebitoke kazi yake ni comedian tu. Watu wengi walikuwa wanadhani kazi yake kubwa ni uchekeshaji, lakini tufahamu kwamba Ebitoke anaimba na hii sio ngoma yake ya kwanza. Kuna ngoma kibao ambazo nilikuletea pia video session na moja kati ya vitu ambavyo yawezekana ulikuwa hauvifahamu ni kwamba Ebitoke ni moja kati ya wasanii wakali kabisa katika game la mziki wa Bongo Flava. Bana, ni noma sana. So sometimes huwa anamuita shemela wetu kwa mtu mzima Yusufu Mlela, japokuwa kuna vitu kadhaa ambavyo vili happen, conflict kadhaa, misunderstanding baina ya Ebitoke pamoja na mtu mzima Yusufu Mlela, lakini mimi hadi leo hii bado nawaita tu ni wapenzi, kozi mapenzi yao sometimes wanaachana, lakini end of the day wanarudiana tena. E bana, video mpya ya Ebitoke ya Solo ni bonge moja la kichupa ambacho kimedirectiwa na director Ken Law. Ni moja kati ya madirector ambao wanafanya poa na ndio maana amemwamini Ebitoke akaweza kumchukua na kufanya naye ngoma, lakini audio imefanywa na producer Lorenzo, ni producer Lorenzo. So big shout out kwa producer Lorenzo kwa kuweza kufanya poa katika mixing pamoja na mastering kwenye kichupa kipya cha mwanadada Ebitoke ambacho kinafahamika kwa jina la Solo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti ni kwamba hii ngoma ina unyama mwingi, lakini pia ina Kiingereza kingi. By the way, Ebitoke ametiririka sana na mombo. E bana, big shout out. So sijajua kwamba amefundishwa na Yusufu Mlela au mwenyewe yuko vizuri, lakini big shout out kwa Ebitoke kwa kuweza kufanya kitu kikubwa ambacho watu wengi hawakukizania kwamba Ebitoke anaweza kufanya, kozi watu wengi walikuwa wamemzoea kwenye comedy akiwa yeye na mkali wenu, lakini watu wengi pia walikuwa wamemzoea katika series mbalimbali, lakini muda huu amekuja na bonge moja la chupa ambalo linafahamika kwa jina la Solo. E bana, nisikuchoshe. E bana, ngoja niishie hapa, lakini kabla sijakuaga kuna mambo kama matano ambayo ni muhimu sana ambayo ukiyazingatia itakuwa kizazi. Jambo la kwanza, kama una chochote ambacho ungependa kumshauri Ebitoke, unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini jambo la pili, big shout out kwa wote ambao mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Na jambo la tatu, asanteni kwa wote ambao mnatumia muda wenu mwingi kufuatilia kila updates, video session pamoja na exclusive interview zote za mastaa wa Bongo, Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Lakini jambo la nne, hongereni kwa wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia channel yetu ya Shafii TV Online. Kozi hampitwi na mastori ya tauni, updates za ngoma mpya, taarifa zote za siasa, michezo pamoja na burudani. Lakini jambo la tano na la mwisho ni wakumbushe tu wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika channel yetu, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, pia una click alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo mbele. E bana, utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification, nazungumzia kila taarifa ya video mpya ambayo tutakuwa tunadropisha kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Usisahau pia kumshtua ndugu jamaa pamoja na rafiki yako ambaye uko naye karibu na mpenda burudani, asisahau pia na yeye kusubscribe kupitia channel yetu ya Shafii TV Online ili asipitwe na mastori ya town pamoja na exclusive interview zote za mastaa wa Bongo, Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. E bana, mimi na sign out muda huu na tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headline. So utazamaji mwema na bye bye hivyo.